Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametupa tawfik ya kukutana katika vikao vyetu hivi ambavyo tunapangiana na kukutana, na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Namuomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi ni katika mambo mema atakayojaza mzani zetu siku ya Kiyama, amin. Leo biidhnillah wa bimashiatihi wa bitawfiqihi tutakumbushana baadhi ya yale yaliyokuwa wajibu kwetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwanzo ambalo ni wajibu juu yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kule kumwamini, al-imanu al-jazim, ni kule kumwamini kwa mkato kabisa, mutlaqan, imani ambayo haina chembe ya shaka ya kwamba yeye ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala kweli, na aliyokuja nayo yote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ni kweli, na kwamba yeye ndiye mtume wa mwisho katika mitume iliyotumwa na Allah tabaraka wa taala, na ile dini aliyokuja nayo ndiyo dini kamil na ndiyo dini iliyotimia, na kwamba yeye ndiye kiumbe bora wa Allah tabaraka wa taala, na ndiye bwana wa viumbe wote, na ndiye muombezi wa viumbe wote yaum alqiyama. Yaqulu tabaraka wa taala katika Suratul A'raf, faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Allah tabaraka wa taala na mjumbe wake, an-nabiyil ummi, mtume asiyejua kusoma wala kuandika, alladhi yu'minu billah, ambaye yeye anamwamini Allah tabaraka wa taala, wa kalimatihi, na maneno yake, wattabi'uhu, na mfuateni, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Na anasema vile vile Allah tabaraka wa taala katika Suratu Taghabun, faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Allah tabaraka wa taala na mjumbe wake, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi, ambaye kwamba anzalna, tumemteremsha, wa rasulihi, wan nuri alladhi anzalna, na nuru ambayo tumeteremsha, wallahu bima ta'maluna khabir, Allah tabaraka wa taala ni mjuzi, anayo habari ya mnayoyafanya. Kwa hiyo kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wajibu na ni la kwanza kwetu sisi kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yaweza semwa kwa mmoja miongoni mwetu kwamba sisi tumwamini Allah tabaraka wa taala, lakini kuendelea kumwamini ndiyo amri yake Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema katika Suratu Nisa, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi, enyi mlioamini muaminini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kwa watu wameitwa kwa jina la iman, lakini bado wameamrishwa kuendeleza hiyo iman. Kwa enyi mlioamini muaminini Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kwa maana endeleeni na hiyo iman na ipeni nguvu na zidisheni yaqini kila sekunde inaposonga mbele, basi nyinyi ndiyo yaqini yenu na imani yenu iongezeke kwa kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Hilo ni la mwanzo ambalo ni wajibu kwetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine la pili ni kule kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wajibu kwetu sisi, na mapenzi yako tofauti. Mapenzi ya mtu anavyompenda mzazi wake ama watoto wake au anavyojipenda yeye mwenyewe ni mapenzi tofauti haya. Lakini kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakiwa tumpende kwa aina zote hizo za mapenzi, kama vile alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata akuna habba ilaihi, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake, min walidihi, kuliko wazazi wake, wa walidihi, na hata watoto wake. Ni kama tulivyosema, mapenzi ya mzazi ni mapenzi ya mtoto ni mapenzi tofauti, lakini haya yote yatakiwa yakusanyike katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na mpaka mimi niwe napendeza zaidi kuliko Wazazi wake na watoto wake na hata watu wote. Na hata Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua mkono wake, Umar akamwambia, ya Rasulullah, la anta habbu ilayya min kulli shay, ewe mjumbe wa Allah, hakika wewe wapendeza zaidi kwangu kuliko kila kitu, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, hapana ya Umar, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, hata akuna habba ilaika min nafsi, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwako kuliko hata nafsi yako mwenyewe. Faqala lahu Umar hina idhin, Umar ndo akajibu muda kwa kumwambia Mtume Muhammad sallam al'an, akamwambia kwamba hakika mimi ya Rasulullah nakupenda zaidi sasa hivi kuliko hata nafsi yangu. Mtume Muhammad sallam akamwambia alana ya Umar, sasa hivi ndiyo imethibiti ya Umar kwamba hata amini yoyote mmoja wenu mpaka mimi niwe napendeza zaidi kuliko hata nafsi yake yeye mwenyewe. Wahakadha, ndio wajibu wa pili ambao sisi watupasa kuwa nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kusoma sira tunaona mifano mingi ambayo tunakuta ndani yake namna ambavyo masahaba alaihim ridwanullah walipokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakimnusuru na wakimhami, kama hadithi ambayo imesimuliwa vile vile na Ibn Mas'ud katika Sulh Hudaybiyah, kwamba alipokuja Urwa bin Mas'ud kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupanga sulhu baina yake na baina ya Makuraish, aliporudi aliwaelezea Makuraish yale aliyoyakuta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo masahaba zako walipokuwa wakimheshimu na kumpenda. Anasema Urwa bin Mas'ud kuambia Makuraish aliporudi baada ya kuja kupanga mkataba wa Hudaybiyah, aliwaambia wallahi laqad wafadtu ala almuluk, na apa hakika mimi nimekuwa mgeni katika falme mbalimbali. Wafadtu ala Kaisar wa Kisra wa Najashi, nimekuwa mgeni mimi wa Kaisar wa Kisra na mfalme Najashi. Kisha akamwambia wallahi in raaitu malikan qattun yuadhimuhu ashabahu ma yuadhimu ashaba Muhammadin Muhammada, wallahi sikuona mimi mfalme yoyote ambaye anatukuzwa na masahaba wake mfano wanavyomtukuza masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaelezea yale aliyoyaona, akawaambia wallahi in tanakhama nukhamatan, wallahi na apa lau kama akitema mate basi hayo mate waqa'at fi kafi rajulin minhum, huwa yaanguka katika kiganja cha mmoja wao kati ya masahaba. Fadalaka biha washahu wa jildahu, yale mate akawa anajipangusia uso wake na ngozi yake. Wa idha amarahum, na Mtume Muhammad sallallahu anapoamrisha ibtadaru amrahu, fanya haraka kutekeleza ile amri yake. Wa idha tawaddaa kadu yaktatiluna ala wudhuihi, na anapotia udhu basi hukaribia kupigana ili kupata yale maji yanayoanguka wakati wa kuchukua udhu. Wa idha takallam, na anapozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khafidu aswatahum indahu, kuteremsha chini sauti zao mbele yake, na wala walikuwa hawamkodolei macho kwa kumwangalia kwa namna ambavyo walivyokuwa wakimtukuza. Kwa hivi ndivyo ambavyo ilikuwa shauku na mapenzi ya masahaba alaihim ridwanullah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata katika hadithi ambayo amesimulia Aisha radhiallahu anha wa abiha, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, hakika wewe wapendeza zaidi, hakika wewe wapendeza zaidi kwangu min nafsi, kuliko nafsi yangu, wa ahabba ilayya min ahli, na unapendeza zaidi kwangu kuliko watu wangu, wa ahabba ilayya min waladi, na unapendeza zaidi kuliko watoto wangu, wa inni la akuna fil bait, wa inni la akunu fil bait, na mimi huwa nakaa nyumbani kwangu, Faadhkuruk, kisha nikakukumbuka. Fama asbar, basi siwezi kusubiria, siwezi kuvumilia, hata ataitu, hata atiyak, mpaka nikujilie, faandhuru ilaik, nipate kukuona. Kwa huyu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo alikuwa apendeza kwake kuliko hata yeye mwenyewe, hata mkewe, hata watoto wake. Na anapokuwa nyumbani kwake humkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha hawezi kuvumilia ila baada ya kutoka na kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, wa idha dhakartu mauti wa mautak, na ninapokumbuka mauti yangu na mauti yako, ariftu annaka idha dakhaltu aljanna, najua natambua kwamba wewe utakapoingia peponi, rufi'ta ma'a nabiyyin, utanyanyuliwa kwenye daraja yako pamoja na mitume. Wa in dakhaltu aljanna, na mimi nikiingia peponi, khashitu alla arak, naogopa huenda nisije nikakuona. Fala yarudda alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Aisha, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumjibu kitu huyu mtu, hata nuzilat alayhi, mpaka kwa ajili yake kateremshwa aya isomekayo, waman yuti llaha warasul, na ule mwenye kumtii Allah na mjumbe wake ama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaik, basi hao maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, minan nabiyyin, katika mitume, wasadiqin, na wasema kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wahasuna ulaika rafiqa, na ni mzuri kuwa nao hao kama ni marafiki. Kwa hiyo ni miongoni mwa namna ambavyo masahaba walikuwa wanaonyesha mapenzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mifano iko mingi. Lau kama mtu atapata nafasi na wasa aweza pitia kwenye vitabu vya siyar na tarikh. Lingine ambalo ni wajibu kwetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kule kumtii amri zake na kufuata maamrisho yake na kukatazika ama kuacha yale yaliyotukataza. Kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amri yake Allah tabaraka wa taala kwa waumini. Yakul tabaraka wa taala, wa atiu llaha wa atiu rasul, na mtiini Allah tabaraka wa taala na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahdharu, na tahadharini sana juu ya hilo. Fa in tawallaitum, basi kama mtakengeuka, fa'lamu, basi tambueni, annama ala rasulina albalaghu almubin, na kwamba lilo wajibu kwa mtume wetu sisi ni kule kufikisha kulikokuwa kwa wazi. Na katika aya nyingine Allah anasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokujilieni nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi achukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokatazeni basi katazikeni nayo. Fattaqullah, na mcheni Allah tabaraka wa taala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah tabaraka wa taala ni mkali sana wa adhabu ama wa kuadhibu. Na kule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ukamilifu uliotimia. Qulu tabaraka wa taala, wa in tuti'uhu tahtadu, na kama mtamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi nyinyi mtaongoka. Na mifano ya masahaba alaihim ridwanullah katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mingi sana katika sira. Lau kama mtu atapata nafasi akapitia, atakuta kwamba kuna mifano mingi sana ambayo yaonesha ile pupa ya masahaba alaihim ridwanullah katika kumfuata na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi pia aliyosimulia Ibn Abbas radhiallahu anhu an abihi, anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu amevaa pete ya dhahabu katika kidole chake, ama mwanamume amevaa pete katika kidole chake ya dhahabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaivua kisha akaitupa ile pete. Basi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuitupa, yamidu ahadukum ila jamratin min nar fajalaha fi yadihi, hivi akusudia mmoja wenu kwenye kaa la moto kisha akaliweka katika mkono wake. Basi alipoitupa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, anasema Ibn Abbas, faqila lirajul, akaambiwa yule mwanamume, baada ma dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa Mtume sallallahu ameshaondoka, aliambiwa khudh khatimak, chukua ile pete yako, intafi bihi, upate kunufaika nayo kwenye masaili mengine. Maana ni haramu tu kwa mwanamume kuvaa pete ya dhahabu, lakini aweza chukua akanufaika nayo kwenye mambo mengine. Walipoambiwa aichukue, alisema la wallah Na hapa sitaichukua kamwe pete aliyoitupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii pia ilikuwa ni miongoni mwa mfano unaoonyesha namna ambavyo masahaba alayhi ridwanullah walivyokuwa na pupa na kuridhia yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahukumia. Na katika hadithi nyingine pia inayoonyesha pupa ya masahaba alayhim ridwanullah katika kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile hadithi ambayo ameisimulia Said al-Khudri radhiallahu anhu, anasema bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bi ashabihi, pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaswalisha masahaba wake katika moja ya swala, idh khala alaihi faadahuma an yasarihi, pale alipovua viatu vyake kisha akaviweka upande wake wa kulia. Falamma raa dhalik, masahaba alipoona jambo hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya swala, lakini hafla alivua viatu vyake katika upande wa kushoto, basi na wao wote masahaba waliokuwa wamevaa viatu wakavua viatu vyao kama alivyovua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipomaliza kuswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ni kitu gani nyinyi kimepelekeeni kuvua viatu vyenu? Masahaba wakajibu, rainak alqaitana alaik, sisi tumekuona wewe umevua viatu vyako na sisi tukavua viatu vyetu. Kwa walifuata hata kama hawakujua nyuma ya hawakujua sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvua viatu, lakini wao walipomuona ikawatosha kabisa kufuata kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amefanya. Pamoja na kwamba Mtume sallam aliwaambia kwamba hakika yangu mimi alijilia Jibril akanipa habari ya kwamba viatu vyangu vina uchafu, ndio maana nikavua nikaweka pembeni. Kwa wanapokuja mmoja wenu msikitini na angalie viatu vyake kama vina uchafu au udhia, basi na avipanguse na aswali pamoja navyo akipenda. Kwa huo pia ni mfano ambao waonesha pupa ya namna ambavyo masahaba alayhim ridwanullah waliokuwa nayo katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mifano iko mingi kama ambavyo nimewambia, lakini nataka niwaambie pia mfano wa Ali bin Abi Talib pale alipopewa bendera kwenda kuifungua Khaibar, na akaambiwa aende kufungua Khaibar na wala asigeuke nyuma. Alipokumbuka kuna jambo ataka kumuuliza Mtume Muhammad sallam, na alikuwa ameshaelekea kule alikoelekezwa, basi hakugeuka nyuma, basi aliuliza kwa sauti tu ili kubwa ambayo Mtume Muhammad sallam aweza kusikia, lakini hakugeuka asije akaona amekengeuka kwenye ile amri ya Mtume Muhammad sallam ambayo amemwambia akapigane na watu wa Khaibar na wala asigeuke nyuma. Na mfano mwingine wa mwisho ni wa Jabir bin Abdullah ambaye anasema Mtume Muhammad sallam alipopanda juu ya mimbar moja katika siku ya Ijumaa, aliwaambia watu ijlisu, kaeni kitako ili aanze kuhutubu. Anasema Jabir bin Abdullah, fasamia dhalika Ibn Mas'ud, akasikia hiyo kauli ya Mtume Muhammad sallam Ibn Mas'ud, fajalasa ala babi masjid. Ibn Mas'ud hapo hapo naye akakaa kwenye mlango wa msikiti. Maana wakati Mtume Muhammad sallam anawaambia watu ijlisu, Abdullah bin Mas'ud yeye alikuwa anapita katika msikiti, ikamkuta hiyo kauli yupo katika mlango wa msikiti, basi akakaa hapo hapo. Faraahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad akamuona akamwambia, taali ya Abdullah bin Mas'ud, njoo sogea huku mbele ewe Abdullah bin Mas'ud. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud alitekeleza amri pale tu aliposikia ijlisu, naye akakaa kwa namna hiyo hiyo. Kwa haya ni mifano michache kati ya mingi ambayo yaonyesha pupa ya masahaba alayhi ridwanullah katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaona kwenye hizi zama watu wengi wafanya yale ambayo hawakuwaidiwa nayo ama hayaendani na tafsiri halisi ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata katika yale aliyokuja nayo. Na lau kama watu wangefanya yale ambayo wamewaidhiwa nayo, basi ingelikuwa ni bora zaidi na kuthibiti kuliko kuwa sawasawa. Walau annahum faalu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, lau kama watu wangetekeleza yale waliowaidhiwa hasa kuyatekeleza, basi jambo hilo ingelikuwa ni bora zaidi ingelikuwa ni kuthibiti kuliko kuwa madhubuti. Kwa hiyo kumfuata ni katika wajibu wetu pia mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naomba nimalizie kwa wajibu mwingine, pamoja na kwamba zipo baadhi ya wajibati wengine kule kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika wajibu ambao sisi twapasa tuutekeleze asubuhi na jioni, kila siku, kila mwezi na muda wote mtu anaopata nafasi, bali yatakiwa hasa mtu aweke uradi kwa siku asubuhi na jioni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amri aliyoanza kuitekeleza Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe kabla ya malaika wake, kisha akawaamrisha walioamini kwa kauli yake aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah tabaraka wa taala na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni habari ambayo anatupa Allah tabaraka wa taala kwamba yeye mwenyewe na malaika wake wote wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndio ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mlioamini basi mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa salamu za wingi sana. Kwa hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala juu yetu, na ni wajibu wetu sisi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni na kila siku, wala haitakiwi mtu kuweka tu masiku maalum katika mwaka kumswalia Mtume Muhammad sallam, bali hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala inayotakiwa kutekelezwa kila siku asubuhi na jioni, kama zilivyo amri nyingine za Allah tabaraka wa taala kwa waumini. Naomba nifikie hapo. Masabaka na Allah wa min nafsi, astaghfirullah li wa lakum, kama kuna nyongeza yoyote. Kama naomba tufunge. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Zainab, naona kama ameonyesha mkono. Zaituni, tafadhali.
Ina nini? Halo, asalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi nilikuwa nina maswali mawili. Swali la kwanza nilikuwa naomba kujua kama kuna idadi maalum hiyo ya kumswalia Mtume. Alafu swali la pili nilikuwa nauliza, je, inafaa kubadilisha? Swali la pili kwa nje ya mada, inafaa kubadilisha nia ukiwa katikati ya swala? Yaani kwa maana labda unaswali, mfano unaswali dhuha, ukaamua uswali rakaa mbili, lakini wakati unaswali ile rakaa ya kwanza, wakati unaanza na ya pili, yani ukajisikia uswali rakaa nne. Je, inafaa kuendeleza ukaswali rakaa nne, lakini wakati unaanza ulianza na nia ya kuwa utaswali rakaa mbili? Ni hayo tu.
Sijafahamu vizuri huo mfano wa uliotoa.
Haya, naomba nirudie. Kwa mfano mimi naswali dhuha, ninavyofahamu mimi dhuha, yani ninavyofahamu, labda utanisahihisha kama nafahamu sivyo, unaweza ukaswali rakaa nne au mbili. Sasa kwa mfano mimi naenda zangu kuswali dhuha, lakini nia yangu ni kwamba naenda kuswali rakaa mbili tu, labda nina muda mchache ama vipi. Sasa wakati naenda kuswali, nishaanza rakaa ya kwanza, ndo naanza labda rakaa ya pili, lakini pale pale nikajihisi kwamba naweza nikaswali nne badala ya mbili. Je, hivyo ninafaa kuswali nne hali ya kuwa mwanzo wakati naanza swala nilikuwa na nia ya kuswali rakaa mbili?
Haya, shukran. Swali la mwanzo kwamba kuna idadi maalum ya mtu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimsingi kuna akwali nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza watu wakithirishe kumswalia yeye, na wala hapakutajwa idadi maalum. Ameamrisha watu wakithirishe kumswalia yaumul jumaa, kwa sababu salamu zaonyeshwa kwake yeye, na wale ambao wanasema mtu amswalie sallam mara 1000 au mara 2000, hakuna dalili ya moja kwa moja inayoonyesha hizo adad muayyan ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ziko athar ambazo zinaonyesha kwamba watu wamswalie mara nyingi wawezavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mtu anapomswalia Mtume Muhammad sallam ndio hivyo hivyo yeye anavyojiongezea nafasi ya kuombewa na yeye na Allah tabaraka wa taala. Maana Allah sallam anasema man salla alayya salatan, mwenye kuniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi ashara, Allah tabaraka wa taala naye humshushia rehma mara 10. Kwa yule ambaye anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingi zaidi, ndio anavyojiwekea yeye nafasi ya kuombewa vile vile ama kushushiwa rehma na Allah tabaraka wa taala. Kwa idadi maalum hatujui kwamba kuna idadi maalum imetajwa, lakini kuna hadithi ambazo zinaonyesha kwamba tunatakiwa sisi tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingi zaidi tuwezavyo. Allahu a'lam. Jingine la kubadilisha nia, salatu duha zaswaliwa mbili mbili, pamoja ya kwamba mtu anaweza kuswali rakaa 2, 4, 6 ama 8, lakini kama mtu ataamua kuswali mbili kisha akabainikiwa au akapendezeshewa na nafsi yake aongeze nyingine 4, aweza ongeza baada ya kumaliza zile mbili. Na kubadilisha nia katikati ya ibada ni jambo ambalo halitakiwi. Nia inakuwa nje ya ibada, isipokuwa kwenye deni, mathalan mtu ambaye anayemkopesha mtu kisha katikati ya nia yake akaona bora atolee sadaka, ile jambo la juz, lakini kubadilisha nia on the fly ni jambo ambalo halitakiwi. Nia inakuwa nje ya tendo. Kwa mtu akishakumaliza ile rakaa mbili kwa mfano ambao umetoa, aweza tena kuendelea na rakaa nyingine, lakini nia ya tendo huwa ni nje ya ile ibada. Allahu aalam. Kama kuna nyongeza mwingine ataka kuongeza, nafikiri anaweza kuongeza.
Naam, Sheikh Said, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kidogo na mimi nimepata wazo aidha la kuongeza au kuuliza katika hilo swala la Zaituni hapo kuhusiana na kwamba kubadilisha nia kama ulivyosema kwamba haiwezekani katika iwe ni nje ya ile ibadati.
Naam.
Sasa ikitokea dharura, kwa mfano maamuma, imamu ameharibikiwa katika swala yake, maamuma nadhani anaweza kupita na kuongoza swala. Je, pale anakuwa amebadilisha nia kwa kutoka kwa maamuma mpaka kwa imam, au inachukuliwa vipi hii na kuruhusu kwamba yeye maamuma kwa aendelee kwa imam, au maamuma anaendelea kwa kuswali? Kuna hizi nini wanaita jamaa za vibega hizi, mtu anaswali lakini yani amemfuata imamu, imamu amemaliza swala yake, anakuja mtu anamfuata yeye, alikuwa maamuma na anamaliza swala yake, lakini anatokea mtu anamfanya kuwa imamu. Je, jambo hili anakuwa imebadilika ile nia au kwanza linafaa au halifai kisheria?
Ule swali la mwanzo ni kama ambavyo umeligusia kwamba imetokea dharura, yule imamu ameharibikiwa, kwa mmoja kati ya wale ahlun nuha wal ahlam wanakuwa karibu yake, ndiye aweza ingia akasalisha wengine kwenye swala ya jamaa. Kwa hiyo ni dharura, na inapotokea dharura basi yale yaliyokatazwa yaweza kuwa ni halali. Kwa hilo nafikiri linawezekana, na anapoharibikiwa mmoja akatoka kama imam, basi aliyekuwa nyuma yake aweza ingia akaendelea kusalisha wengine, na ni dharura. Kwa hiyo sheria inakubali zile dharura zinazotokea. Hilo jingine nafikiri ni jambo ambalo lina akwali tofauti baina ya wanazuoni. Wapo ambao wameligawa kwenye namna ambayo kama msikiti una imam ratib, kisha ikawa ameshamaliza Ile jamaa ya mwanzo, basi yule ambaye anakuja kufuata jamaa nyingine, aidha hiyo fadhila za jamaa atakosa au haitajibu kabisa. Kwa wako ambao waonelea hata kama ataswali nyuma yake zile fadhila za swala ya jamaa hatazipata, kwa sababu huo msikiti una imamu ratib, na kama msikiti wa mtaani ama wa njiani, watu waweza swali jamaa kadiri vile wawezavyo na wakapata hizo fadhila ya swala ya jamaa. Lakini ni jambo ambalo wanazuoni wamezungumza tofauti. Wako ambao waonelea aweza mtu aswali nyuma ya mtu ambaye alishapata jamaa kabla kwenye msikiti ambao una imamu ratib, na wanatolea baadhi ya dalili ya kwamba Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam aliwahi kuswali swala ya jamaa, kisha akaja mwingine akauliza kwamba yuko mmoja aweza ampa sadaka yule ambaye alichelewa kuja kuswali swala ya jamaa, akasimama mmoja kati ya masahaba akamswalisha. Kwa kwake yeye yule ambaye anaswalisha huwa ni sunna, na yule ambaye anaswalisha itakuwa ni fardhu kwake. Kwa ni jambo ambalo lina rai tofauti kwa wanazuoni. Allahu a'lam.
Shukran.
Sasa nafikiri tufunge. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.